Mimi mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel ninawaalika Watanzania wote katika uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru utakaofanyika tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka wa 2018 katika mkoa wetu wa Geita. Mkoa wa Geita tumepewa heshima hii ya uzinduzi wa mbio hizi za Mwenge wa Uhuru. Naomba nichukue fursa hii kuwaalika watu wa rika zote na vile vile wakazi wote wa mikoa jirani. Mgeni rasmi katika uzinduzi huu atakuwa ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uzinduzi utafanyika katika uwanja wa Magogo katika halmashauri ya Geita mji. Kauli mbiu ya mwaka huu ni elimu ni ufunguo wa maisha, wekeza sasa kwa maendeleo ya taifa.
Naitwa Mwanabure Ihuya, ni mjasiriamali, niko Mwanza, mkurugenzi wa kampuni Royal Trinity Limited. Nikisikia neno malkia wa nguvu, cha kwanza najitizama mimi, najiona kwa vitu nilivyopitia mimi ni malkia wa nguvu kwa sababu ya vitu vifuatavyo. Kwa sababu cha kwanza nina uthubutu, pili nilikuwa na ndoto, na tatu nina ubunifu. Kwa hiyo hivi vitu vitatu ndio vilivyoweza kunipa mwamko wa kufanya mabadiliko ambayo ndio nayafanya mkoani Mwanza.
Okay. Na ni kitu gani ambacho unajivunia mpaka leo, yaani umepiga hatua ama unakifanya unakisimamia?
Najivunia kwanza kuwa mjasiriamali mwanamke, na najivunia pia kuleta biashara ya bakery ya kisasa ambayo haikuwepo Mwanza kabla ya hapo.
Okay.
Sasa hivi ukiingia Mwanza huwezi ukaacha kuitaja Royal Oven Mwanza.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ikatokea?
Niliingia kwenye biashara ya uzalishaji. Nilikuwa na ndoto ya kuwa na kiwanda kikubwa cha uzalishaji, lakini wakati nahangaika nikiwa najikusanya nitafute mtaji, ni kutokana na biashara nilizokuwa nazifanya, niliona sasa hizi biashara labda ni za misimu, zitafikia wakati zitakoma. Sasa nataka kufanya mabadiliko ili niweze kwenda kwenye zile ndoto zangu nilizokuwa nazo. Ndipo nikaanza biashara ya bakery.
Okay.
Tulivyoanza na sasa hivi ni tofauti. Tulianza na wateja wanaingia kwenye maduka yetu, wateja 20, wateja 49 kwa siku. Lakini kwa sasa hivi kwa mwezi tuna zaidi ya wateja 11,000.
Okay.
Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa katika bakery zetu.
Okay. Na sasa mnamiliki bakery ngapi hapa Mwanza?
Hapa Mwanza Royal Trinity Limited ina bakery tatu, ambayo moja iko hapo mtaa wa Posta Road, inatazamana na Mwanza Hoteli, nyuma Mwanza Hoteli. Ya pili iko ndani ya Rockstemo, ya tatu iko Nyegezi Kona.
Kwa jina naitwa Betila Masawe, ni mchumi halmashauri ya jiji la Mwanza, lakini mbali na kuwa mchumi wa jiji la Mwanza, pia ni president wa Business and Professional Women Mwanza Club. Mimi kama mchumi nilikaa nikafikiria, nikaona je, niendelee kuwa mchumi kama wachumi wengine? Tofauti yangu mimi na mchumi mwingine ni ipi? Lakini kama mchumi mwanamke, tofauti yangu pia ya mimi mchumi mwanamke na mwanaume ni nini? Kama dunia, kama Tanzania, kama sera zote zinaongelea jinsi ya kumnyanyua mwanamke kiuchumi. Je, mimi niliyepata nafasi hiyo, kwa nini na mimi nisiangalie namna gani naweza kumwezesha huyu mwanamke kiuchumi? Kwa hiyo kwa kufikiria hayo, nilipata bahati ya kushiriki mkutano mmoja ya wa 29 nchini Egypt, ambao ilikuwa ni mkutano wa Business and Professional Women Federation ambao ni ya kidunia. Lakini kutokea pale, kati ya wanachama ambazo ni nchi 178, Tanzania haikuwemo. Lakini nikafikiria kwa nini Tanzania hatumo, labda kwa ajili ya kutokujua na nini. Nikaona kama ni fursa niitumie ili niweze kuileta nchini, lakini pia tuweze kuona ni jinsi gani ambayo tunaweza kuitumia hiyo forum kuweza kunyanyua wanawake kiuchumi.
Kitu gani kimoja tu ambacho unajivunia mpaka leo? Kimoja.
Ya kitu ambacho naweza kujivunia kwanza ni kuanzisha hiyo forum ambayo imeweza kuwezesha, kuna baadhi ya watu ambao wamefaidika na hiyo forum, akiwemo mmojawapo ni tunaye mheshimiwa diwani hapa wa Nyegezi ambaye tumemwezesha kumuunganisha na taasisi moja ya International Center for Local Democracy ambayo yeye ameweza kwenda kupata mafunzo kwa ajili ya career yake ya wanasiasa.
Lakini mbali na hiyo bado tunaendelea kunyanyua vijana na wanawake mbalimbali.
Okay.
Kwa jina anaitwa Rose Joseph Rolangwa, mkurugenzi wa Lake Zone Tents and Supply.
Ndio, ni nani? Okay. Sawa, professional wako?
Mimi ni mna procurement and supply, nimesoma procurement and supply. Mimi nilivyoanza kazi sikuwa na material, sikuwa na vifaa vyovyote vya kufanyia upambaji. Kwa hivyo nilikuwa na uwezo wa kupokea kazi na kwenda kuazima vitu kwa watu wengine. Kwa hivyo kile nilichokisema, nilikuwa tayari nimeazima vitu kwa mtu ambaye ukumbuke pia ni mtu ambaye tunabishana sokoni. Kwa hivyo nilivyokuwa katika hatua za mwisho, wageni walikuwa wameanza kuingia ukumbini, yeye anakuja ananiambia anahitaji viti vyake.
Okay.
Kwa hiyo hicho kitu mimi kilinichanganya sana. Yaani naweza kusema ni kovu 100% kwa sababu nilikaa kwanza kwenye ngazi, nikalia, nikamuita huyu Yesu aje sasa naaibika kwa sababu mimi tayari kule kwenye kamati za harusi nimeshasema nina kila kitu, wakati kila kitu nakwenda kukodi. Kwa hiyo from there nilivyotoka kwenye uchungu huo, nikasema pesa yote ambayo nitaipata kwenye kazi nitaenda kununua vitu vyangu mimi mwenyewe.
Na sasa hivi unamiliki matenti mangapi?
Saizi namiliki matenti zaidi ya 50, viti zaidi ya 1000.
Hongera sana. Na viti? Na yale mapambo mapambo yale.
Yaani hayo ni mengi sana, haielezeki yani. Nimeshaenda mpaka China, nimeshaleta vitu vyangu, lakini pia saizi tuna duka la mapambo lipo Nyerere Road hapa Mwanza. Kwa hiyo tuna biashara mbili ndani ya ile biashara moja.
Lakini wakati huo hukuwa hata na kiti hata kimoja wakati unaanza.
Sikuwa na kiti hata kimoja, sikuwa na tenti, sikuwa hata na kitambaa hata kimoja.
Okay. Okay.
Nilianza kwa kuazima vitu vya watu.
Mbunge, pia tunaomba utusaidie, kuna ofisi yako inawasaidiaje wamama ili waweze kuinuka?
Kwanza kubwa kabisa, ofisi ya mbunge, moja ya jukumu lake kubwa ni kuwakusanya wamama pamoja. Lakini pia unafahamu tuna fedha za mfuko wa jimbo. Fedha za mfuko wa jimbo kazi yake kubwa ni kuchochea maendeleo. Kwa hiyo mimi kama mbunge wa Nyamagana nimezigawa kwenye maeneo mawili. Moja kubwa ambalo naanza kulifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba sehemu ya fedha za mfuko wa jimbo zikamsaidie mwanamke katika kumjengea uwezo wa kiuchumi. Uwezo wa kiuchumi ni mama ambaye tayari ameshasimama kwenye fursa alionayo, tunamjazilizia pale. Na fedha ile inakuwa sio ya mkopo. Fedha ile inakuwa ni ya kumwezesha, kumuongezea mtaji ili apige hatua kubwa. Leo mimi nina takwimu asilimia 69 mpaka 82 ya wanawake wamerudisha mikopo, lakini vijana ni chini ya asilimia 50. Kwa unaweza kuona kwenye jimbo langu, kwa unaweza kuona wanawake wanayo nafasi kubwa ya kutuvusha hapa tulipo kiuchumi.
Kwenye jimbo lako?
Kwa mfuko wa mbunge unafikiria kati ya milioni 53 56, ukitumia shilingi milioni 10 kuwawezesha wanawake au milioni 15 utakuwa umepiga hatua sana. Na wamama hao hawataki hela nyingi, wanataka mitaji ya laki tano, laki tano, laki tano, milioni, milioni 2. Na wao sasa kwa sababu ni wamoja, fedha ile itakuwa inazunguka miongoni mwao ili wao wenyewe waweze kujikusanya. Kwa hiyo ofisi ya mbunge inafikiria kuliona hilo kwa mbali zaidi.
Okay, pamoja na hiyo kufikiria, lakini ofisi ya mbunge labda tayari imeshawainua wamama wangapi ambao mpaka sasa hivi unaweza kujivunia ofisi yako imefanya?
Ofisi yangu kwa kweli toka kwanza ni kwa mara ya kwanza zaidi ya kina mama 21 kwa muda huu mfupi, na hawa ni kuwashika mkono na kuwapeleka maeneo ambayo ziko fursa zinakopatikana fedha za gharama nafuu ambazo hazina riba, lakini wanazipata na wamezifanyia vizuri sana. Maana tulianza na watano wakalipa vizuri, tukaongeza watano wakalipa vizuri, tukaongeza 10, na sasa hivi wako 21. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hii peke yake, ziko taasisi hizi ambazo kwa kweli zimejitoa kunisaidia kama mbunge wa Nyamagana kuhakikisha tunawakopesha wamama fedha bila riba. Ukiwapa milioni 3 leo, baada ya miezi 6 wairudishe milioni 3. Nataka nikwambie wakina mama wanafanya kazi kubwa na wanapiga hatua mbele sana.
Ningekuwa mimi ni malikia, lakini na mimi nijihesabu kwenye lile kundi la wafalme. Ambacho ninachotoka nacho hapa ni kimoja: kubadili fikra, kufikiri tofauti. Cha pili nini? Cha pili ni kujenga moyo wa uthubutu. Yaani kwa maana hao malikia waliowekwa hapa kutoa uzoefu wao, mimi nilichofanya hapa ni kutizama mimi haswa nichukue kipi. Inawezekana huwezi kuchukua vyote vile. Maana katika hayo walioyasema mengine labda ni bahati yake tu Mungu aliyomtengenezea yeye.
Mimi nawahadisia watu wanakuona mkuu wa mkoa hapa, lakini mimi nimeshaosha vyombo hoteli, nimeshawahi kufanya kazi ya baa, nilikuwa bartender nakaa counter pale. Wahudumu wanakupiga, alafu kija kuhesabu stoku ina loss, alafu hujui. Yaani wahudumu wote wanakutolea macho, mimi hela nimekupa, hela nimekupa. Alafu ukihesabu pale kreti, kuna kreti moja yani unaona hesabu imekatika kabisa. Kwa mimi nataka kuwaambia kwamba kuna sehemu, na mimi nataka nasema tujiamini. Watu wote wamefika pale, wale mamalikia, kwa sababu kuna siku waliamua. Sasa juzi nimeona wakina mama zaidi ya 20 wamejikusanya, wanapika zile chapati zaidi ya 500 kwa siku, na wanapandisha mpaka kwenye mabasi ya asubuhi kupeleka kwenye mahoteli na migahawa ya Dar es Salaam. Yaani kuna migahawa na hoteli Dar es Salaam, kuna watu wana supply chapati kwenye maharusi na sherehe, wanapiga simu Tanga, wale wakina mama wanatengeneza chapati karibu 200, 300, 400, wanafunga kwa sababu pale mabasi ni rahisi, wanaweka kwenye mabasi zinafika, wale watu wanapeleka kwenye masherehe, kwenye maofisi, kwenye restaurants. Sasa mimi nikatizama juzi nikasema hivi, hapa Mwanza, kwa sababu sasa mimi ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, naanza kufikiria, je, wakina mama wa Mwanza, mabinti wa Mwanza, hii haiwezekani. Na sio chapati tu. Kwa maana hiyo nazungumzia vitu vingi vingine ambavyo wewe Malkia unavijua.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.